Bana, tupo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Kama unavyoshuhudia bana, safari ya DC tayari inaelekea. Kama unafahamu DC bana, safari huwa haziishi.
Kabisa ukishajipata.
Umejipata sana mkubwa.
Ukishajipata alhamdulillah.
Okay.
Mungu analeta riziki, riziki inapatikana. Kikubwa unatakiwa ushukuru, useme alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah. Safari ya wapi safari hii? Tunasiaga Dubai, mara Uturuki, mara wapi? Safari hii tunaelekea wapi?
Kwenye maisha kila mtu ana dream. Wakati nasoma nilikuwa na dream kuwa na mke mzuri, huyu hapa niko naye, Alice Godfrey Mcharu, the cute. Hiyo ndoto yangu ya kwanza. Ndoto ya pili nikataka kujenga gorofa, nikajenga. Ndoto ya tatu nilisema natamani kwenda Europe, nimeenda Paris, nikaenda German, Italy, hiyo ni Europe. Lakini kitu ambacho nilikuwa kinanisumbua chuoni, nilikuwa nasema nataka niende kwenye super power country ambayo ni maandishi matatu tu, USA, United States of America. Hiyo ni ndoto ya vijana wengi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naambia mke wangu nikitimiza hivi vitu vitatu narudi napiga goti kwa Mungu nasubiri kufa.
Okay.
Kwa hiyo nakwenda Marekani.
Okay, sawa, unakwenda Marekani. Tuambie kitu gani kinakupeleka huko Mwijaku?
Nakwenda Marekani kwa sababu ya kampuni moja tu, Silent Ocean. Na kwa nini nimekwenda Marekani? Nimekwenda Marekani, niliamua kuandika mpango kazi kuupeleka pale. Baada nilimsikia Baba Levo akikaa kwenye radio station, akikaa anaongea anasema kuwa aliwahi kukataa shilingi milioni 300 kufanya kazi na mimi. Kisa tu mimi siishi vizuri na Mwambino. Na mimi namwambia nimemwacha Marekani kwa sababu hamuheshimu Harmonize na Ali Kiba. Ndio maana proposal niliyoiandika niliyopeleka Silent Ocean nilimkata, hayupo kwenye mpango kazi. Na ili kuonyesha kwa safari zote anazosafiri ni kwa sababu yangu mimi, kwenye proposal sijamweka na tajiri kasema proposal yako imepita. Sasa yeye kama ataweza aandike naye proposal ya kuweza kwenda Marekani. Maana yake unajua mtu anakaa kwenye mic anashindwa kusema ukweli kama bwana huyu bwana ndo anaandika mipango kazi ya safari zake zote anazozipata. Hakuna safari anazosafiri bila mimi kuandika mpango kazi. Lakini mtu akikaa kwenye mic anafyatua mapua, anafungua mdomo, oh sijui nakataa milioni, wewe unaweza kukataa milioni 3. Kwenda Marekani tu ticket tupu ni milioni 10. Hiyo go and return milioni 10. Bado hujapata malazi, hujakula. Nimeandika budget ya shilingi milioni 150 kwa Kansela Salah, mwekezaji wa Silent Ocean, na akanipitisha. Aliniuliza mnakwenda wangapi? Nikamwambia mpango kazi nilioandaa na content nilizoziandaa huku sitaki kwenda na chawa, nataka kwenda mwenyewe. Nikamwambia kama yeye anataka kusafiri aandike mpango kazi wake. Kwa mara ya kwanza nawaambia waandishi wa habari, namuacha, sitoenda naye safari yoyote, nimemkataa mimi live. Sikatai kama yeye anavyokataa kiuongo uongo, nimeacha milioni 300 sio nini nini. Mimi namuacha kuanzia leo, hutoniona naye kwenye safari. Na kama nimempunguza kwenye safari, maana yake hatosafiri. Atakuwa anatangaza Silent Ocean Mburahati, Silent Ocean Mwanza, Silent Ocean Dodoma, Silent Ocean Kigoma, Silent Ocean Morogoro, kwa sababu huko kote tuna wateja wetu. Lakini when it come about international, nilikuwa nambeba, nilikuwa namfavor. Sasa kilichotokea sasa hivi sitambeba tena, kwa sababu hana heshima kwa watu wawili. Hana heshima kwa Alikiba ambaye ni rais wa Crown, hana heshima kwa Tembo, CEO na mkurugenzi wa Konde Gang, hana heshima kwa watu kwa sababu hana heshima. Alafu tena hana heshima kwa brand ya Mwijaku. Anakaa anawasha radio, anafungua mdomo wake, anaizungumzia brand ya Mwijaku. Eti brand ya Mwijaku nimewahi kukataa shilingi milioni 300 kufanya kazi na Mwijaku. Mimi ndo nakuandikia mpango kazi ili kukuonyesha kuwa wewe ni useless kwangu. Nimekukata kwenye mpango wa Marekani.
Hii sio mara ya kwanza inajitokeza kwako wewe na Baba Levo mnakataana yani. Yaani mnatupiana huyu kule huyu huku, sikutaki, unitaki tena, utasafiri peke yako. Sasa hii tena ya Marekani imejitokeza. Tutegemee tena kuona hili likiendelea au mnatuchezea tu?
Mimi siwezi, mimi nikishakukataa nimekukataa. Yaani sinaga, mimi sio kama watoto wa shule ya msingi. Eti nije niseme sijui ni kiki, sijui niseme mimi nikukataa, nimekukataa. Nimemkataa. Ndio maana nimemwambia mke wangu Alice Godfrey Mcharu na kwenda America, United States of America. Twende unisindikize. Na hapa nipo katika International Airport Terminal 3 ambayo imesimama imenyooka. Kaa mwambie tajiri yako nimempunguza. Kwanza nikwambie sifa ya kwenda Marekani. Yaani hata kama ningesema katika mpango kazi nimwandikie sifa ya kwenda Marekani. Marekani huwezi kupata visa kama vitu vitatu hauna. Yaani Marekani inatakiwa uwe msafi, uwe huna skendo na uwe umenyooka. Sasa Baba Levo hawezi kupata visa Marekani kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza alishawahi kufungwa. Ashaipata. Mtu alishawahi kwenda jela, atapata vipi visa? Marekani hawezi kukupa visa.
Yaani umefungwa afu Marekani akupe visa, atakupaje visa? Una criminal history. Huwezi kupata visa. Hilo la kwanza.
Wanaogopa tena kuharibu tena huko.
Of course wanakuogopa. Kama kwa sababu unapofungwa jela unaweka zile nini wanaita fingerprint. Ehe, ndio maana ukiomba visa Marekani unaomba miezi 5 na kuchunguza. Mimi nimejaza visa mwezi wa 5, wamenichunguza hadi kizazi chako chote. Kwa hiyo wanajua kabisa huyu aliwahi kufungwa. Kama uliwahi kufungwa tukupeleka Marekani itakuwaje? Utatufunga hilo la kwanza. La pili, thinking capacity yako. Wamarekani hawahitaji mropokaji. No research, no right to speak. Ndio anachokitaka. Sasa yule mnamjua, anaropoka tu, anafungua mdomo tu popote pa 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 pa. Ndio maana hata sehemu nyingine Kansela Salah, tajiri mwekezaji wa Silent Ocean, aliniambia tunasikiliza mpango kazi wako. Hajawahi kusafiri kwenye nchi ambayo mimi sijaandika proposal. Hajawahi kusafiri sehemu ambayo mimi sijaandika work plan, mpango kazi. Niliandika work plan, mpango kazi, nikasafiri.
Okay, Silent Ocean wanakupeleka Marekani na tunakumbuka mara mwisho ulienda wewe na Baba Levo ilikuwa ni China.
China.
Okay, sasa safari unaenda Marekani, tutegemee huko itakuwa ni hii ya kuonyesha bidhaa ambazo pia zitakuwa naletwa na Silent Ocean.
Yes, nakwenda Marekani sababu moja, kwa sababu Silent Ocean inasafirisha bidhaa kutoka Marekani kuja China kwa siku 45. Kwa siku 45 hiyo kwa meli, lakini unasafirisha pia kwa njia ya ndege. Kwa hiyo nakwenda Marekani kuwafungulia mipaka wafanyabiashara ambao wanatamani kufanya biashara bidhaa kutoka Marekani kuja Tanzania, wajue bidhaa gani zinapatikana Marekani. Watu wengi wanahisi hakuna nguo zinazopatikana Marekani. Kuna watu wanahisi hakuna viatu vinapatikana Marekani, lakini kuna kila aina ya product zinapatikana Marekani, unaweza ukaleta Tanzania na ukafanya biashara. Kwa hiyo Silent imenituma sasa, nenda kawafungulie njia, kawafungulie mipaka vijana ambao wanaingia kwenye biashara. Sasa hivi Gen Z wame take over. Kwa hiyo Gen Z wame take over, lazima tuwaonyeshe biashara nchi nyingine ambazo zimekuwa kibiashara. Kwa hiyo nakwenda kule kwa sababu ya Silent Ocean kuwaonyesha, lakini pia kuwaonyesha watu ofisi zetu za Silent Ocean Marekani. Baada ya hapo kuwaonyesha masoko mapya ya Marekani. Hii itazidi kuongeza kipato vya Watanzania ambao tuko nao tunaishi nao. Nilikuwa Kizimkazi, mmeona kazi niliyoifanya vizuri, na nilianza kumkataa toka Kizimkazi, mlipasa muulize.
Ndio.
Mimi nikikukubali utakuwa karibu, nikukataa.
Ilikuwaje kwa Kizimkazi kwani?
Mkiza, uliona alitajwa na Mheshimiwa Rais? Ni watu sio alichelewa kufika.
Alichelewa kufika Zanzibar.
Mimi nilikuwepo uwanjani siku rais anataja. Nakuuliza wewe. Mimi nilikuwepo siku uwanjani wakati rais ananitaja?
Wepo.
Sikuwepo. Sikuwepo pale.
Mwijaku.
Sikuwepo. Sikuwepo pale. Au wakati rais anazungumza ananitaja? Sikuwepo. Ndio maana rais akasema nimekutana na Mwijaku Kibuteni barabarani. Sipo uwanjani. Umeelewa? Kwa hiyo nilianza kumpunguza Zanzibar, na nimhakikishie bila kubadilika hawezi kupata picha na rais. Kuna vitu lazima aache. Yaani unapomzungumza Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, ile ni serikali. Ile ni serikali. Unapaswa kuwa mzalendo wa vitendo. Unapaswa kuwa mzalendo wa vitendo ili uweze kusapoti vitu vya kizalendo vya kitendo. Usisapoti mdomoni tu. Usisapoti mdomoni tu. Kwa hiyo nataka nimfundishe arudishe kadi ya chama alichokuwa amegombea udiwani kile, tutajua yeye ni mwanachama mzuri. Ana kadi ya chama ambacho unajua alikuwaga diwani. Arudishe. Na akisharudisha anifuate, niambie Mwijaku nimerudisha hii kadi.
Sawa, mmoja wako kule Marekani, labda ni wapi ambao unaenda kukutana nao na unatamani kukutana nao ukiwa Marekani?
Yes, na ruti tatu Marekani. Kwanza nikifika wiki ya kwanza na shughuli mbili zinanipeleka. Kwanza kuitambulisha Silent Ocean Marekani. Ya pili lazima nitembelee alipopigwa risasi Donald Trump. Ule uwanja lazima niutembelee kwenda kujua sosi ilikuwaje na umbali wa yule aloshika risasi mpaka aliposimama pale mgombea urais wa Marekani Donald Trump pale, niangalie distance, niripoti kutokea pale, niwaambie wa Tanzania kuna umbali gani, distance gani, na alivyosimama hapa aliangukaje, historia ipi imeachwa pale. Lakini baada hapo nitakwenda alipozikwa mwanamichezo nguli, mwekezaji tajiri ambaye alibeba Dar es Salaam Young African, alipolala Yusuf Manji. Nitakwenda kuomba dua pale kama Mtanzania ninayependa na ukubali mchango wake. Kisha watatu nitakwenda Los Angeles. Sasa hapo ni kwa sababu tu ya kuanza kuzitafuna pesa alizonipa Alice Godfrey Mcharu.
Hautamani kukutana na baadhi ya wasanii ambao wanaishi Marekani, labda mtu kama Vanessa Mdee, mtu kama Roma?
Iko ratiba kwa sababu lazima nionane na Roma. Roma atanikaribisha anapokaa. Nimemwambia, nishamcheki Roma, nikaribisha unapokaa, nijue maisha yako.
Nijue ndugu yangu, naona kwenye picha wanapiga picha na magari mazuri.
Kwenda kuokota tena kwa Roma.
Wala kwa Roma na hela lazima niokote. Sasa nitaendaje? Vanessa dadangu, hodi hodi nakuja Rotimi. Nialike siku moja nile. Watu wote wasanii wanaoishi Marekani, mnikaribishe, mnipe na hela.
Vanessa anasema pokee wageni bwana.
Atanipokea tu. Sasa mimi naishi kitajiri huko. She nimepelekwa na Silent Ocean. Unajua Silent Ocean kupeleka sehemu. Maana pocket money dola 30,000. Ni milioni 100 kasoro hiyo.
Lakini pia Mwijaku, tunatamani pia kama utarejea na kama itakupendeza zaidi utuletee feedback ya mziki wa Bongo Flava na A-list ya wasanii ambao mara nyingi tunawasikia huku wanafanya vizuri, mtu kama Diamond Platnumz, mtu kama Alikiba, mtu kama Harmonize, mtu kama Marioo.
Na hiko ndo nakwenda kufungua kwa sababu nitahudhuria klabu kubwa zote. Nitakwenda klabu kubwa zote. Nijue kwanza nyimbo zetu zinachezwa, hilo la kwanza. La pili, nijue wale watu wa kule wana muitikio gani na wasanii wetu wa kibongo. Yaani wasanii wetu wa kibongo kule wana muitikio mkubwa. Yaani ukisema bwana huyu ni Mwambino, kuna watu wanashtuka. Ukisema huyu ni King Kiba, of course King Kiba tuliona kwa sababu Balalo alifanya Europe, tuliona alivyosimamisha mji. Kazi nawaza kwa Mwambino. Harmonize kila siku tunaona anaenda anakwambia kabisa bwana bado soko letu sio kubwa kama ninavyofikiria. Harmonize amekuwa akisema ukweli. Tunapokwenda America au tunapokwenda Europe, msifikiri mwitikio ni mkubwa kama wa nyumbani. Tunatakiwa kutumia nguvu sana kuweka mambo vizuri. Kwa hiyo nataka kwenda nikajihakiki. Pia nitatamani kukutana na wasanii wakubwa. Nitatamani kukutana na wasanii wakubwa. Nimetuma email kwa Rick Ross. Nataka niongee naye vitu viwili. Alikuja, ana historia nzuri ya Tanzania. Je, mawazoni mwake historia amewaza kufanya jambo? Kila siku anasema nitakuja, nitakuja, lakini haji. Ana wazo la kuwekeza, lakini pia ni na kwenda huku naenda kuwatafutia wasanii wa Bongo connection. Huku nakwenda kutafuta connection na nitaenda kuhakiki kumtafuta Chris Brown. Ni kweli ile nyimbo alicheza, alilipwa au hajalipwa?
Na kama hajalipwa,
Nakwenda kama hajalipwa nitamnunulia mkono Mwambino, lakini akisema amelipwa nitasema ni upuuzi ambao umepiga hatua. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu wa Tanzania, safari yangu ya Marekani imedhaminiwa na Silent Ocean, lakini pia nimshukuru mke wangu Alice Godfrey Mcharu. Mshahara wake mwezi wote akasema, mke wangu chukua dola hii hapa 8,500 nenda nayo. Dola 8,500 mdogo wangu ni zaidi ya hii ni milioni, inakwenda kuwa milioni 20 kasoro. Ameniambia sasa zawadi nishaongea, siwezi kuweka hapa, atakapokuja kunipokea ndo ataona zawadi nitakayompa.
zawadi gani unataka kumletea mke wako?
Lakini huyu she's my everything kwangu, na tegemea zawadi. Nitakwenda huko, nakwenda kujitunza, hilo nakuhakikishia. Najitunza mimi, nikimaliza kazi narudi hotelini napumzika, sina kona kona, sina mbwembwe. Nikitoka nitakwambia leo nakwenda club, nakwenda sehemu fulani kuangalia lifestyle. Hivyo ndio ninachofanya, lakini sitafanya kitu kingine chochote.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.